Mambo vipi? Nadhani mnakumbuka video ambayo tuliweka jana. Nilisema tutapika mwezi huu, iwe tunafunga hatufungi, but tutakuwa jikoni. So today I'm going to prepare fatair, yani sandwich za chapati. And the way you see, this is egg. So this egg I'm going to mix with vegetable and mayonnaise and some cheeses like that to be good. So napika chapati and then haya mayai nitayakata madogo madogo kumix na ile vegetable, yani cabbage, vitunguu, kama unavyo vile vitunguu vya kijani, yeah, unaweza ukamix. Haya maji nataka kukandia chapati and this is flour, ndo unga ambao nataka kukanda. So today we are going to prepare this, yani fataya za chapati. Hello guys, tunaendelea. Hizi ni chapati ambazo tayari nimeshakanda. Mimi na ukandaji wa ukunjaji wa chapati wa aina mbili. Kuna ile ya kukunja, yani unakata unazikunja, lakini sometimes ukiwa umeupiga vizuri unga wako vizuri kabisa, haihitajiki hata ukunje, unaweza ukatengeneza tu madonge kama haya unavyoyaona hapa. Haya ni mayai ambayo nilikuwa nayachemsha hapa, tayari nimeshayamenya, yani nimeshayatoa yale maganda yake. Kwa hiyo chapati zangu nikisha kukanda naziacha kwanza zikae kidogo, alafu baada ya hapo ndo nakuja kufanya zoezi la kusukuma. Hapa na vitu vyangu hivi ambavyo kuna kitunguu, kuna carrot na kuna viazi and then hii sijui tuseme maboga machanga kama sikosei. Weka comment yako hapo useme hii ni nini, lakini mimi naona sijui kama ni maboga machanga, sijui kama sikosei. Kwa hiyo hivi navikata vidogo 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 kabisa, alafu na kaanga. Nikisha kuvikaanga nachukua kuku yangu na chambua na changanya na hii ambayo nimekaanga vitu vikavu kabisa, and then nitakuja kukatakata na haya mayai baadhi kidogo, na katakata vidogo vidogo na mix na ile vegetable ile, ikisha naweka cheese au mayonnaise tunasema, alafu nakunjia kwenye chapati zangu. Kwa hiyo fuatana na mimi uone mpaka mwisho ninavyofanya sandwich zangu za chapati. Vegetable yangu sasa ipo tayari, imeiva vizuri kabisa. Hapo kilichobaki ni kuchambua yule kuku na kumchanganyia hapo, alafu ndo tuje tufungie ndani kwenye zile chapati. Kwa hiyo hapa kinachofuata, nafunika mchanganyiko wangu, naenda sasa kutengeneza chapati. Okay, naomba fuatana nami mpaka mwisho. Chapati ndo hizo tayari kwa kuandaa na vile vitu ambavyo tumevitengeneza vegetable. Chapati kama unavyoziona ziko vizuri kabisa, yani zinachambuka kabisa kama unavyoiona, inanyambuka kabisa hii. Baada ya chakula changu kukamilika, hizo ndo sandwich za chapati.